He paid the debt he did not owe. I owe the debt I could not pay. I needed someone to wash my sins away. And now I sing a brand new song, Amazing Grace. Lord Jesus paid the debts that I could never pay. He paid the debt he did not owe. I owe the debt I could not pay. Then I needed someone to wash my sins away. And now I sing a brand new song, Amazing Grace.
Thank you. Jipigie makofi kwa baraka vizuri. Thank you. Kindly you can get seated.
Unaweza kuketi chini.
Praise the Lord.
Amen.
I'm a student of the word. I am a student of the word.
Yeye ni mwanafunzi wa neno,
I have the conviction of my heart
ameshawishika ama ninashawishika moyoni,
that I'm supposed to live 79 years.
ninahitajika kuishi miaka 79.
That's my prayer.
Hilo ni ombi lake ama ombi lake,
It's my prayer.
ni ombi lake.
David wrote and said, God, help me to count my days.
Neno linasema, Daudi akasema, nionyeshe kuzihesabu siku zangu.
With my 79 years, I'm planning myself that when I rest, I finish my work and I will die in peace and in heaven with God.
Nikiwa na miaka 75 nitakuwa nimetekeleza wajibu wangu. 79 nitakuwa nimetekeleza wajibu wangu kamili, na nikipumzika nitalala nikiwa ndani ya Bwana ilivyo mzima.
I'm praying to God that I want to die empty.
Naomba Mungu nife nikiwa tupu
I've delivered what God has put in me.
na nimemimina kila ambacho Bwana amekiweka ndani yangu.
And I fear to die in sin.
Naogopa sana kufa nikiwa mwenye dhambi.
I want to die righteous so I can inherit the kingdom of God.
Nataka nife nikiwa mwenye haki na nirithi uzima.
That's my prayer, but if God sees to take me before 79, it's okay.
Hilo ni ombi langu, lakini Bwana akiona ni vema nichukue kabla sijafikisha 79 ni sawa.
If God sees I can exceed 7, I can go to 80, it's okay.
Bwana akiona ni vizuri niende 80 na niende mbele ni sawa.
But my desire, my prayer to God is 79.
Lakini ombi langu kwa Bwana ni 79.
I know how to study numbers.
Ninajua kuchunguza nambari,
It's called numerology.
inaitwa hivyo
Praise the Lord. Yaani kujua maana ya ni namba zinaitwaje kwa Kiswahili?
nambari
Nambari, maana ya nambari kutumia Biblia.
ya Biblia.
Mimi kila namba kwa hii Biblia, hata kama imeandikwa, unaweza soma manamba ukaruka, lakini nasoma namba nikijua kila maana yake. So I know the meaning of 79. That's another class.
Ninajua maana ya 79, hilo ni darasa lingine.
That said,
Baba alisema, Reverend alifanya mtihani
Reverend, you did an exam on the end time eschatology, and I didn't give you the marks.
nyakati za mwisho, na sikukupa alama,
Not only you, the whole class, and all classes I was taught in the university for the 20 years that I was teaching, I've never given any.
na sio yeye tu, darasa nzima, na madarasa yote ambayo nimefunza hata university sijawahi peana alama.
For 20 years, that subject I don't give marks.
Kwa miaka 20 ambapo amefunza hilo somo hajawahi peana alama ama marks.
Because you cannot teach revelation with absolute.
Hauwezi kufundisha ufunuo ukiwa na uhakika wake kamili.
Uhakika itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Yesu alisema hata mwana wa Adamu hajui siku.
Ati yes. Even the Son of God doesn't know the day.
Si kwamba hakuwa anajua, alikuwa anasema kwamba mtu akiwa katika nyama hii
It is not that he didn't know.
au katika wanadamu hawezi.
Hawezi.
So hiyo topic inaongea mambo hiyo ambayo haijulikani. Sasa nikikuwekea 80 na kumbe umepata 100. Nikuwekee 80 kumbe umepata 50. So hiyo tunaonekana kama umepita ama umesoma. Yaani kuna habari ya revelation ama kuna habari ya mambo ya atakayotokea mwisho.
Mwisho
Mimi nikipata mwana nahubiri revelation on absolute, mimi nitashika Biblia yangu nitoke.
nikipata mtu ambaye anahubiri revelation ama ufunuo akiwa na uhakika kabisa,
Kwa sababu unaweza soma ile nikakupeleka ile nyingine ikakuchallenge, ikakurudisha nyuma. Na ukirudisha nyuma mimi nakupeleka ile nyingine nakupeleka mbele. Because the Bible is very clear. No, you need to understand what God says. So that's the reason. Maybe I didn't tell you.
Unahitajika kwamba uelewe hivyo.
Sasa usiangalie sasa tujataka kusema na max yako hii.
Iko wapi?
Alipeleka wapi? Daktari alipeleka wapi max yako?
Iko wapi?
Kama nilipata, ulipita tu. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
I said we have very many biblical characters that waited on the Lord.
Nilisema kwamba kuna watu aina nyingi waliomngoja Bwana.
I can't finish.
Siwezi maliza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Look at David.
Angalia Daudi,
He was a boy, Bwana asifiwe, tending the flock.
alikuwa kijana ambaye alikuwa akichunga mifugo.
The Bible calls him a boy.
Biblia inasema kijana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And Samuel went and anointed him.
Samueli akaenda akamtia mafuta
Hallelujah. And he went back tending the flock.
na akarudi kuendelea kuchunga kondoo.
He sent by the father
Ametumwa na baba
to go to the battlefield
kwenda vitani
to see the brothers.
awaangalie ndugu zake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The brothers start belittling him.
Wa ndugu zake wanaanza kumdunisha, wewe kijana,
You boy, na ile kelele yako ni kwenda hela kwenda kuchunga ng'ombe.
wewe.
Kumbe wajui huyu jamaa hata kama ni wakati huo bado ni mfalme wa Israeli.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
That one you can read in 2 Samuel
Kwenye kitabu cha Samueli wa pili
chapter 5 verse 4 to verse 2 to 5.
5 mstari wa 2 mpaka wa 5. Samueli wa pili.
Praise the Lord.
Mtu asome.
But he became a king. Just usome, nimekupatia ukaandika, utasoma, utahubiri mahali ingine, utafundisha watu maandiko.
Or you read it on your own.
Bwana asifiwe.
Amen.
But the Bible says he became the king when he was 30 years.
Maandiko yanasema alikuwa mfalme, akafanyika mfalme alipotimiza umri wa miaka 30.
Hallelujah.
Hallelujah.
So it said he might have been, the brothers were the ones who are like 20 years.
Ndugu zake ndio waliokuwa kama labda miaka 20.
Because in Hebrew, when you become 20 years now, you are allowed to participate in the things of God.
Maana sasa kwa Waebrania wakifikisha umri wa miaka 20 unaruhusiwa kushiriki mambo ya kiungu.
You are supposed to go to the temple and offer some offerings for sin.
Unahitajika kwenda kule katika nyumba ya Mungu utoe dhabihu kwa sababu ya dhambi.
Some scholars say he was around 15 years,
Wasomi husema alikuwa kama miaka 15,
but he became a king
lakini akawa mfalme
when he was 30 years.
30. Alipotimiza umri wa miaka 30.
When God promises,
Mungu akiahidi
he does it.
anafanya.
So I'm encouraging you.
Ninakutia moyo.
If God has said in your life,
Mungu kama amesema katika maisha yako, huyu ni mtu wa Mungu.
using the man of God, using the man of God,
Akitumia mtu wa Mungu, labda atumie neno lake,
maybe using his word, maybe using your conviction,
ama akitumia ushawishi wako, amesema.
he has said. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
No one can change.
Hakuna mtu anaweza kubadilisha.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to say this.
Nataka kusema hivi.
Delay is not denial.
Kucheleweshwa si kunyimwa.
Hallelujah.
Amen.
In fact, delay is making the latest.
Kucheleweshwa inakufanya uwe wewe ndio wa wakati.
Sikiza, kuna mtu hapa
Listen, there's a person here.
hujajenga nyumba,
You have not built a house or a house, but the Lord, He has convicted you that you build.
lakini Mungu amekushawishi ukajenga. Kuna watu saa hii unajua watu wajengi sana white white.
Nowadays, people don't build using white.
Saa hii watu wanajenga na garnish, versatile.
Can see versatile.
Sasa wakati wa kujenga Utajenga na basa.
Utajenga na Pasaka.
Sasa wale walikuwa na majirani, unajua nyumba ndio kitu mbovu sana, unajenga na unakuwa umejenga sana. Baada ya wiki mbili, mwezi mmoja, mwaka mmoja, mwingine anajenga nyumba hapo na unaanza kufikiria nitatoa mabati niweke ingine ama hapana. Wait on the Lord.
Kumngoja Bwana.
Ask my wife.
Muulize mke wangu.
There's a time in 2002, 2003,
Kuna wakati kitu 2003, 2000 na hapo
kuna nguo zilikuwa zina trend za wamama zilikuwa zinaitwa skirt wrapper. Georgette.
Georgette hizo.
Sasa hiyo tokelezea na Georgette. Uone vile watu watakuangalia na wewe ni mshamba wao. Delay is not denial.
Kucheleweshwa sio kunyimwa,
It's making you the latest.
inakufanya uwe wa wakati.
Hallelujah.
Haleluya.
Wait on the Lord.
Ngoja Bwana ni kuchelewesha tu,
It's just delaying. It's just hardening the people their hearts
anafanya watu mioyo iwe migumu
so that they can make great things in you.
ili afanye mambo makubwa kutoka ndani yako.
Talk of Joseph, the son of Jacob,
Angalia Yusufu mwana wa Yakobo,
in Genesis chapter 37.
Mwanzo 34.
The Bible speaks of him dreaming.
Maandiko yanasema aliota ndoto.
He dreamed. Praise the Lord.
Bwana aliota ndoto,
He dreams that they are gathering the wheat in the barley in the field.
wanatengeneza ile ngano katika shamba wakifunga vifurushi,
And then his sheaf rises up.
na kifurushi chake kinasimama,
And then the sheep of the brothers are decorated and coming down.
na vifurushi vya nduguze vyote vinainama chini.
Hallelujah.
Haleluya.
And then he narrates this to the brothers.
Anawasimulia ndugu zake ndoto yake,
The Bible says they hate him more.
wakamchukia zaidi.
He told him, you mean you are going to lead us?
Yaani unasema utatuongoza wewe,
But if God has said,
lakini Mungu alisema.
who can say no?
Nani ambaye alisema hapana?
If God opens, who can close?
Mungu akifungua, nani anaweza kufunga?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Then he dreams another one.
Tena anaona ndoto nyingine,
He goes and tells his father.
anaenda naambia baba yake,
His father,
baba,
I've dreamt
nimeota
the moon,
mwezi na nyota
the stars, and also the sun.
na jua
They are bowing down to me.
zote zinainama chini mbele yako.
You know, this is a man, the Lord of Israel, the Prince of God.
Tunanena kuhusu Israeli,
The Prince of God.
mwana wa kifalme wa Mungu, mwana wa kifalme wa Mungu.
Mteule mwana wa kifalme wa Mungu, yeah.
Yes.
He knows how to interpret the dreams.
Anajua vile anaweza tafsiri ndoto.
Shut up.
Namwambia wewe nyamaza.
You mean me, your father,
Unamaanisha mimi baba yako
who is the sun,
ambaye ni jua, ambaye inaashiria jua, na mama yako ambaye mama anaashiria nyota, moon,
symbol of the sun, and your mother, the symbol of the moon, and all your brothers, the symbol of the stars,
na ndugu zako ambao wanaashiria nyota
will bow before you.
watainama mbele zako?
No.
Hakuna, haiwezekani.
So they hated him much.
Wakamdharau, wakamchukia zaidi.
But God brought a favor to him through the father.
Lakini Bwana akaleta neema ama kibali kupitia kwa baba.
Praise the Lord.
Amen.
Then he goes to visit them.
Akaenda kuwatembelea.
You know, when you are waiting on the Lord,
Unapomngoja Mungu
you will go through hurdles.
utapitia hatua nyingi ambazo unahitajika uruke.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Very tough conditions.
Mambo ambayo ni magumu, hali ngumu ngumu,
But still wait on the Lord is important.
lakini ngoja Bwana.
Because if the Lord has said,
Kama Bwana amesema atatimiza.
he will accomplish it. So if he's there,
Anawatembelea,
they can take him.
wanafanya
Tena amewapelekea chakula jamani.
he has taken food to them.
Baada ya kuchukua chakula unaona hata wachukue amewaletea chakula. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanachukua chakula wanaweka kando, wanachukua wanasema hii kuua.
They take the food, they put aside, and
Kuna watu wanaua hata biashara yako.
those people killing your business.
Hata hiyo biashara unapata kidogo, kazi Kidogo nawasaidia, lakini bado wanapeleka kwa wasali, wanapeleka kwa waganga, wanataka kumaliza. Lakini kama Mungu amesema, wewe ngoja Mungu.
Kama Mungu amesema, ngoja Bwana, usikimbie kwa wasanii.
Wewe usikimbie kwa wasali. Wewe usiende kwa waganga.
Don't go to the wait upon the Lord.
Wewe ngoje Mungu. Joseph underwent what scholars say the 5 P's of Joseph. You understand the 5 P's?
Yusufu alipitia five P's.
P's. Unajua P? Hawa watu wanasoma wanajua P.
Wana the P O letter P, is it?
Unajua P? Letter P. Yeah, the letter P.
Yeah.
Wasomi wanasema, yaani kuna vitu vingine wanasema rahisi.
Aha, letter P. Yusufu alipitia hizo letter P zote pale.
Wakamweka
Na
in the pit.
wakamweka katika shimo.
Pit. That's P number 1.
Shimo. Shimo hiyo ni P na P.
The Bible calls a cistern which yani shimo ambayo iko na maji inaitwa cistern.
Ehe.
Okay?
Yes.
Then from there, ndio uko umewekwa hewa ya maji ndio unaona kupumua.
Aha. Ehe.
Na ni shimo, hakuna vile unapinduka, unasimama tu. Wakamtoa hapo wakamuuza. They took him where? Second P, Potiphar's house. Things were good in Potiphar's house.
Wakampeleka ndani ya nyumba ya Potifa. P.
But still in the pit waited on the Lord. In Potiphar's house waited on the Lord.
Lakini akiwa kwenye shimo na akiwa kwa Potifa alimngoja Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Then he was taken the second, the third P was prison.
Akapelekwa tena P nyingine ambayo ni korokoro majela.
I've done ministry in Western prisons. It's not a good place.
Amefanya kazi huduma katika Western hii, jela si mahali pazuri.
Praise the Lord.
Anasifiwe.
Then is from the prison, he's taken to the palace.
Kutoka jela anapelekwa tena pia ya nne pale ama ikulu.
From the palace, he gets the next key, the prince of Egypt.
Kutoka ikulu ama nyumba ya mfalme anafanyika tena.
I have come to tell you, maybe you are waiting on the Lord and you are in the pit.
Ninakuja nikwambie, labda unamngoja Mungu na uko katika shimo.
I want to tell you, you might come out of the pit and go to the Potiphar's house.
Nataka nikwambie, unaweza kutoka kwa shimo na uende katika nyumba ya Potifa, na ukitoka kwa nyumba ya Potifa uende jela,
And maybe from the Potiphar's house and go to the prison. But it will not, the prison will not deny you to be the prince.
lakini jela haitakuzuia kuwa
The prison will not deny you to go to the palace. Wait on the Lord.
haitakuzuia kwenda katika ikulu. Ngoja Bwana.
Praise the Lord.
Anasifiwe.
Revelation chapter 3, verse number 7.
Ufunuo 3 mstari wa 7.
Mtu anisaidie kusoma.
Somebody to help me read. Ufunuo mlango wa
3:7.
3:7.
Nani amefika hapo?
Somebody who is there?
Reverend, unakumbuka vile tulijifunza kufungua Biblia? Eh? Reverend anajua vile tunafungua Biblia na. Unafungua tu mara mbili ama tatu umefika mahali kama mimi sasa ni. Bwana asifiwe. Aha.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika.
Kwa malaika walioko kanisa.
Filadelfia.
Sasa wacha nilete tu kwa malaika walioko kanisa la Chwele Full Gospel Church. Sikia.
And to the angel who is in Full Gospel Church 12, listen.
When the Bible speaks about the angel, it's speaking about the churches, the members in that church.
Maandiko yanaposema kuhusu malaika ni washirika wa kanisa hilo.
Sasa washirika wa leo, nilisema sio mwenye atakuja leo. Wa leo.
Washirika wa leo.
Sikia. Aha.
Andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu,
Aliye. In fact, God has given the message on holiness. In this, I don't know where I was getting it, but I have a message on holiness.
aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na funguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afungaye wala hapana afunguaye.
That's verse 8. Eh? Praise the Lord.
Nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nao umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu.
Praise the Lord. Just thank you very much, my fellow servant.
Amen.
The Bible says,
Biblia inasema,
I know you have little strength.
ninajua una nguvu kidogo, una nguvu,
You have a little faith.
Una imani ndogo.
Because you have the measures of faith.
Maana kuna hatua ama kipimo cha imani.
You have a little patience.
Una kuvumilia kidogo.
He knows your needs.
Anajua matendo yako.
He knows what you have gone through.
Anajua kile unachopitia.
But he says, listen what the Lord says, what the God is saying to this church, to you who is here today, that what God opens, no one can shut.
Lakini anasema sikia kile Bwana anachokisema. Kile Bwana anachokisema kwa kanisa hili, wewe ambaye uko hapa leo, ati kile Mungu amefungua hakuna awezaye kufunga.
I say no one can shut.
Nasema hakuna awezaye kufunga.
No pastor can shut.
Hakuna mchungaji anaweza
No doctor and grandma can shut.
hakuna mchungaji anaweza, hakuna msanii.
No msali can shut. What the Lord opens, wait on the Lord.
Kile ambacho Bwana amefungua, ngoja Bwana amefungua mlango wako.
He has opened a door for you. Wait for the fulfillment.
Ngoja utimilifu, ngoja baraka zije, ngoja baraka zimwagike.
Wait for the blessings to come. Wait for the blessings to pour out. He has opened a door.
Amefungua mlango, wakati ni wake.
The timing is his. I know this God that I serve.
Ninajua
The God that I serve.
Mungu ninayemtumikia.
Hallelujah.
Haleluya.
When he opens,
Wakati amefungua hakuna aweza kufunga.
no one can shut. Na Biblia inasema kwamba some can shut.
Does the Bible say wengine wanaweza funga?
Do you know what God opens?
Unajua kile Mungu amefungua?
Do you know what God opens?
Unajua kile ambacho Mungu anafungua?
Hallelujah.
Haleluya.
Mwambie Mungu hawezi kufungulia mapepo.
God cannot open for you demons.
Hawezi.
No, he can't.
Hawezi kufungulia laana.
He cannot open doors for you curses.
Yeye anafunguanga baraka.
He opens blessings.
Anafungua tamanio la moyo wako na mapenzi yake.
He opens doors that goes with your what you determine.
Kama alinena,
If he spoke, Bwana
Bwana asifiwe. Hicho kile alikunenea atakufungulia.
what he told you about,
Na akasema hakuna atakayefunga, hata pasta wako aombe na afunge miaka ngapi, hawezi funga.
hakuna. He cannot close.
Hata kama kuna mzee mkongwe mwenye hawezi funga.
Hata kama
Hata kuwa nabii wa aina gani hawezi funga.
he cannot
Hata kuwa na malaika wa aina gani hawezi funga. Kenye Mungu amefungua.
what God I declare
Natangaza siku ya leo, natangaza siku ya leo, Mungu afungue milango ya baraka, Mungu afungue milango ya ushindi, Mungu afungue milango ya kuinuliwa,
God will open doors for you to be uplifted.
kwa sababu mngoja yeye.
Kwa sababu ya kumngoja.
Na unajua anafunga milango gani?
You know the doors that he closes? You know them.
Hiyo milango ya laana ya kweli, hiyo ndio anafunga.
Anafunga hiyo ya laana kweli.
Hiyo watu wamekaa mahali wamejipanga wakaongea, hata afadhali biashara yake rudi, anafunga hiyo.
You think and he closes the doors.
Watu wamekutegemea, wamekwambia maneno, wamefanya maneno, wanatumainia mambo mabaya mbele kwako, Mungu anafunga hii.
Spoken bad words about you, God closes those doors.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So I will say,
Nimesema
God promises
Mungu anaahidi
by declaring,
kwa kutangaza,
by speaking, by giving a vision,
kwa kunena, kwa kupeana maono, kwa kushawishi.
by convicting. Hallelujah.
Haleluya.
Then you wait.
Alafu unangoja,
You have the patience of faith and obedience.
unakuwa na ile hali ya kungoja na imani.
Hallelujah. I want to tell someone here, waiting is waiting.
Haleluya. Nataka kuambia mtu hapa, kungoja ni kungoja,
Waiting is waiting.
kungoja ni kungoja,
Waiting 1 minute is waiting.
kungoja dakika moja ni kungoja,
Waiting 1 month is waiting.
kungoja mwezi mmoja ni kungoja,
Waiting 1 year is waiting.
kungoja mwaka moja ni kungoja,
Waiting a decade is waiting.
kungoja miaka 10 ni kungoja,
Waiting for a century is a waiting.
kungoja miaka 100.
But one thing I know,
Lakini jambo moja nalijua, jambo moja nalijua,
one thing I know, I don't know when and how.
sijui ni lini na kwa njia gani.
I know God, when He has spoken, He does it.
Ninajua Mungu anaponena anatimiza.
The how and when, I don't know.
Kuambia hapa tumeona kesho mtu atabarikiwa.
I will come to tell you today that I see tomorrow somebody being blessed.
Sijakuja kuona hapa mtu kesho baada ya miaka 2 atafungua supermarket. Hapana.
I won't come to tell you
Nimekuja kuambia kwamba Mungu atasaidia mtu kufungua supermarket. When and how, I don't know.
Kwa jinsi gani ama wakati gani sijui.
I don't know.
Sijui.
But one thing I know, our God, when He sends, He does it.
Lakini jambo moja najua, Mungu wetu akisema anatenda, akifungua hakuna ufunga,
When He opens, no one can close. When He shuts, no one can open.
hakuna leo ndani ya maisha yako.
I declare that in your life. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Waiting on the Lord
Kungoja Bwana
helps us,
kunatusaidia, jambo la kwanza,
number one, not to fear.
kutokuwa na uoga ama kuogopa.
Fear comes when we think we are responsible for bringing about our protection or our promises to happen.
Uoga huja wakati ambapo tunafikiria kwamba sisi wenyewe tunaweza kufanya kwamba maisha yetu yawe na ulinzi.
Maisha yetu yawe na ulinzi na pia tulazimishe vile inataka ifanyike, ifanyike vile tunataka.
Yes. Aha. Yes.
So wakati nataka kufanyika, tunakuwa na uoga.
Aha. When things don't happen, you become fearful, you become your fear.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Siku moja, miaka imeenda, 1990, when was it, Mark?
One day,
1995, not 1995, 2005.
mwaka wa 2005,
Nikasema sasa hii maneno lazima ifanyike, watu lazima wajue mimi nimeokoka na ninahubiri.
I said today this thing has happened, nimeokoka.
Sasa lazima nitangazie watu 1990, 2006 nitakuwa nimenunua gari yangu mpya. Sasa mimi ndio huyo nikaamua mpango wa kununua gari.
Yes.
Nikalima shamba eka 7 mahindi. Nikachukua shamba eka 2 nikaweka miogo. Nikachukua shamba eka 1 nikaweka njugu. Eka 7 mahindi na maharagwe.
Yes.
Mvua ikanyesha sawa sawa. Maharagwe ilikuwa inaanza kutoa maua, maji ikajaa. Yote ikakuwa yellow. Hiyo wakati maharagwe imekuwa hivyo sasa, ndio nataka tuweke mbolea, hakuna kuweka mbolea kwa sababu maji imejaa. Maji ikakuwa nyekundu. Kwa eka 7 nikatoa mahindi gunia 2 na gorogoro 7. Sasa unafikiri inaweza nunua gari mpya?
Kwa eka 7. And that buy a vehicle, a brand new vehicle, they can even that mama akasema hapa haiwezi.
Haiwezi. Haiwezi. Mnyongo yenyewe naogopa maji. Ikaoza yote huko ndani.
Kaoza.
Njugu ikabaki, sisi kwa sasa naita ketumuka. Ikabaki tu vidogo vidogo vimejikunja, sasa haimanuki, ikabaki. Ukitoa hivi ni marungu marungu. Hiyo ikaenda. Uoga ikaniingia sasa. Sasa nilikuwa nimesema, na nilikuwa nimetangaza kanisani.
I had declared even in the church.
Sasa nimetoa matangazo.
I had declared, I had made an announcement.
Hata mama akaniuliza, hii gari yako sasa niache.
Mama said, me, this vehicle of yours, how about it?
Nikagundua nitamngoja Mungu.
I told her, I will wait upon the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mpaka wa leo sijanunua gari.
Even today, I've not bought a vehicle.
Lakini majuzi mtu aleta hii gari akaweka kanisani, akasema kwanza hii gari kaa hapa kanisani, endea tu vile unataka kila mahali, tembea. Sasa ni mwaka wa pili.
Aha.
Ina mwenyewe hapo anakuja na service na anarudisha kanisani. Anaweka kifungu ofisi. Mwenyewe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
August, kwa sababu dream car yangu ni Subaru. Ndio mimi masafa. Naendesha gari kwa masafa. Naenda na masafa. August, kuna watu juzi wamekuja wamekaa wakasema, hapana, wewe mama, unataka kununua gari. Huwezi kuwa pastor.
You cannot be a pastor.
Yeah, I lead churches, all churches in Teso North, deliverance churches.
Anahudumia makanisa yote ya Deliverance Church kule Teso North.
I oversee. I'm also very senior in the region.
Na yeye ni mtu mkubwa katika region ama mkoa.
Na church pia ni church pia Mungu ameibariki.
Na ni kanisa ambalo limebarikiwa.
Amefanya vitu, I'm also a director.
Na pia yeye ni director.
Shule ambayo iko na wanafunzi zaidi karibu 400.
Wanafunzi kama 400 hivi plus,
Hatulipi school fees kama yenu hapa.
and they don't pay school fees like here.
Najua sababu mtoto wa mwenye analipa school fees ya chini 8,300.
Because of
Mtoto mwenye analipa school fees ya chini.
school fees kidogo.
Sasa pesa zinaingiana. Sasa wana wanakaa wananiambia wewe umepita kuendesha gari kadogo. Tena kanakaa kama ya ODM. Nikamwambia hii ni economic ya Islam mambo mingi. Sasa wenyewe wamepanga wenyewe. Mwezi wa 8 tutakuja kualika.
Mwezi wa 8.
Na ukitangulia kule utakuja huko. Bwana asifiwe.
Amen.
You must start. Wameamua wenyewe wananunulia gari. Wenyewe. Walikuwa wanataka kuleta mwezi wa 6.
By themselves.
Wakauza gari yako unataka gari. Sasa watu wanatoa pesa yako kwa wanauliza tunataka gari gani? Wewe ndio unapeana gari unataka. Lakini hao ndio wanatoa pesa.
Pesa.
Sijipigi kifua. Wait on the Lord.
Amen. Kungoja Bwana.
So there is a time I started fearing.
Kuna wakati nashikwa na uoga.
Nikihubiri sasa niambia watu nitanunua gari mwaka umepita.
Ninaanza kusema, I told people I'll buy a vehicle.
Tuko 2008, 2010, gari hakuna.
We are now in 2000. No vehicle.
Stop fearing, wait on the Lord.
Usiogope, ngoja Bwana.
Time and when and how God knows.
Wakati na ni vipi na namna gani Bwana anajua.
Waiting on the Lord makes us learn about humility and total reliance on God.
Kungoja Bwana kunasababisha kwamba tunakuwa wanyenyekevu na kumtegemea Mungu kikweli.
God does things when He knows you rely on Him.
Mungu anafanya akijua unamtegemea.
Bwana asifiwe. Wazazi wangapi wako hapa?
Praise the Lord. How many parents are here? Wazazi, are you
Wewe mtoto wako ameenda shule
Your child has gone to school and you know you have not paid the school,
na unajua hujamaliza school fees, na mtoto anafukuzwa shuleni school fees,
and the boy has been sent or the girl home for school.
anakuja anaenda kwa jirani kuuza school fees, kwa jirani anaenda kusema kwamba nimefukuzwa school fees, nilipie school fees, na amekuacha wewe, hata amekupita wewe, utafikiriaje?
He comes. How do you think about it?
Utaenda kulipa school fees?
Will you go to pay his school fees?
Hapo utakuja kwanza unaenda kumwambia enda hujui mimi ni baba yako, mimi ndio nataka nilipe school fees yako. Kwa nini unaenda kwa jirani?
Kwa nini?
Kwa nini unani expose? Kwa nini unanipeleka jirani? Kwanza ukiwa kama uko na pesa kidogo na wewe uko na kitu, kwa hiyo kijiji ndio unajulikana.
Unaniisha.
Wewe maji unajulikana kwa hiyo kijiji ama kwa hiyo land. Na mtoto anakuja anaenda kwa hiyo land nyingine, wenye wanakuja kuomba kwako chumvi nini na nini. Ndio anasema mnilipie school fees. Utasikiaje?
How do you feel about it?
Ah, shirika jamani, utasikiaje?
Please. How do you feel?
Eh? Utaenda kupigia mtoto kelele?
How do you feel?
Analeta hivi.
Yes.
Hivyo tunaibishanga Mungu. Hivyo tunaibishanga Mungu. Tumekosa vitu badala ya kurely kwa Mungu. Tunaenda kwa waganga.
Kwa waganga.
Tunaenda kwa wasanii.
Tunaenda kwa waganga.
Tunategemea wajomba wetu. Tunategemea sijui rafiki yangu. Mungu anaangalia. Hey. So anafanya mambo inakuwa ngumu mpaka siku inakuwa rely kwa baba, tumerudi kwenu.
He had them things for you.
Sasa akiona you are relying on him, you are humble, you have known his God, he will do it.
Akiona umenyenyekea, umejua yeye ni Mungu,
Humbling and having faith in him.
kuwa na imani katika yeye.
Now he says, okay, you have understood your father. You know gold and silver I have.
Umenielewa mimi ni baba yako,
Now I release you.
leo naachilia kwako.
Waiting on the Lord makes us to humble.
Kumngoja Bwana kunafanya kwamba tunanyenyekea, tunakuwa na unyenyekevu na tunakuwa tuwategemezi kwa Mungu, na Mungu naye atubariki.
We develop humility and total reliance to God. And God blesses us. Remember Moses
Kumbuka Musa
with all the education.
akiwa na elimu yote hiyo.
Mlikumbuka tulisema alikuwa na education yote. Na alikuwa na usemi yote ya ile na matendo yake makubwa. Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu alitaka kumtumia. Alifanya namna gani? Alimtoa katika palace, akampeleka jangwani, akampeleka kwa baba mkwe, akachunga ng'ombe ya baba mkwe. Baba mkwe hapa. Iweni mkono juu hapa.
Mothers, are you here? Lift up your hand. Can you raise?
Mama mzazi hapa akakubali bwana yake aje achungie baba yake ng'ombe. Inua mkono. Wewe kabisa unapenda bwana yako.
Unapenda mzee wako bwana na ukubali.
Mama refu, mama refu. Kimeumana. Kimeumana.
Imekumana.
Unaambia refu sasa kimeumana refu. Fanya hivyo ndio uchungie baba yako ng'ombe upate kitu. Utasema afadhali nenda kwa mtu mwingine.
God
Lakini kwa baba yangu na ndugu zangu na dada zangu wala ati bwana yangu anachungia baba yangu ng'ombe. Hiyo ni aibu ya kiasi gani? But God wanted Moses to rely on him, to humble him of the education, of the what he knew, humble him by going to the desert and going there to take care of the sheep of the father-in-law.
Mungu alitaka anyenyekee Na achunge kondoo wa Aibu gani hii?
What a shame! Huyu niliambia nisikwambia baba yake.
I told you about her father.
Hawezi kukubali hata mimi kwenda kuomba baba yake hata pesa peke yake. Hata baba yake anasema hawezi, sio kubwa. Wewe tafuta mbinu ndio apate kasifa kwamba hata kama alija huko tunadharau, lakini anaweza. Lakini Musa alipelekwa
But Moses was taken
kuchunga ng'ombe.
to herd.
Kuna vitu vingine ambavyo unapitia na kuna watu wengine wanapitia vitu na wadharau, but God is making them to rely on him. When they rely on him, God will release the blessings. I have come to tell someone today, rely on God, depend on God, humble your eyes for God.
Wanapomtegemea Bwana, nimekuja kutegemea Mungu, tegemea Mungu.
Because the Bible says, He lifts those that are humble,
Anawainua wanyenyekevu,
but He brings down the proud.
lakini washusha wenye kiburi.
Hallelujah. Mama yako
Mwambie Yesu asifiwe.
rely on God.
Mtegemee Mungu.
The learning of Moses.
Somo kuhusu Musa.
Hallelujah.
Hallelujah.
God takes him back from the desk, from the palace, to go and take care of the sheep in the backyard of the mountain.
Mungu anamtoa ikulu kwenda kuchunga ama kulisha kondoo karibu milimani kule.
So wacha kujenga hapa na akaona niko na account no. Hata sisi sijali. Kuna ndugu mmoja tulikuwa na yeye miaka hizo za 2000. Alikuwa na kazi. Sisi kanisa letu la mwanzo tulitoka kwa rent. Ilikuwa hiyo kanisa ilipofunguliwa mimi nikaingia tu ndani. Tukatoka hapo tukaenda tukajenga kasemi permanent kama tope. Chini tulikuwa tunaweka samani. Na kwa sababu wamama wa town hawajui kuweka samani. So unajua mwalimu wangu? Mimi na yeye na huyo jamaa tulikuwa tunaendanga tunachukua samani every Saturday, tunapiga magoti chini, tunasimia. Wamama wanatuambia kwa sababu tunajenga mama ni tuweke simiti. Tunakuwa tunapanguza sana. Tulipojenga simiti wakati tunaweka tiles, tunapanguza sana.
Tutapangusa.
Tukajenga tiles mpaka leo wanasemanga tuandike mtu wa kupanguza. Lakini sisi tulisimia, but I'm talking about this guy. Huyu jamaa Mungu akamsaidia. Huyu jamaa akafanya nini? Akapata kazi kwa Lego Express, kwa basi. Akaendesha, akakuwa mwaminifu, akamtoa hivyo, akampeleka kwa kampuni nyingine, akafanya, akakuja akanunua lori mbili, akajenga rental houses. Akanunua lori yake, akanunua trailer yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Akakuja akaambia mke wake Sara Wanjiku, unaenda kanisa kutafuta nini? Na tuna kila kitu.
We have everything. Why did you go to church?
Hii mali nilikuwa nayo kwa account na yeye tulikuwa na malandi nyingi, landi tatu zote zitaisha lini?
What? We have everything.
Tulikuwa naenda kanisani kwa sababu hatuna.
You are going to church because we didn't have.
Sasa tuko nayo. Unaenda kanisani kufanya.
Today we have. Why do you go to church?
Akirudi anaambia uko church, rudi haraka.
Come on quickly.
Mama naye ni mjinga, akafuata mambo ya mzee.
And this mama followed the advice of the husband.
Nakwambia
I'm telling you,
2007
2007,
akikuja akasikia lori yake moja imechoma.
he had bad news.
Na alikuwa anaendesha moja trailer amefika chini. Kushutuka hiyo akaweka lori wapi? Kwa mtaro. Watu wakapora mali yote na lori yake Malaba imeungua. Bwana asifiwe. Unajua ziko ni transit tu I'm talking about.
Lori kubwa kubwa hizi transit goods.
Na watu walipopora na maaskari kuja kuchapachapa watu, kuna lori mlisikia kwamba ilichoma chini. Watu wakazira wakatupa mafuta akachomeka pia hiyo. One day lori mbili zikakuwa zimechomeka. Akarudi nyumbani.
Came back home.
Hiyo mambo ya clash akasema mimi anahama nataka kwenda Uganda. Akauza vitu yake akaenda Uganda. Akafika Uganda wakamvamia wakamnyang'anya kila kitu. In less than a year was zero.
Chini ya mwaka mmoja alikuwa hana chochote.
Hata kama uko nayo mtegemee Bwana. Hata kama uko nayo Endelea kumngoja Bwana.
Amen.
Alinde uko nayo, uendelee kuenjoy kwa miaka mingi.
Amen. Amen.
Hallelujah. It is sad to explain like that.
Hallelujah. Amen.
But I'm saying this so that maybe you are here.
Ninasema hivyo kwa sababu labda uko hapa.
Hata Musa alikuwa na vitu kama hivyo.
Even Moses had, he was humble.
He was humble.
Alikuwa ananyenyekea.
Praise the Lord.
Amen.
What to do when waiting on the Lord?
Kile ambacho utakachokifanya unapomngoja Bwana, utafanya nini?
In our world of today,
Katika ulimwengu wetu wa sasa,
the waiting period is now becoming complicated
muda wa kungoja unakuwa haueleweki,
with the desires of material wealth
na katika hali ya matamanio ya mali
and having a lot of competition.
na ushindani mkubwa ambao upo.
Churches are competing.
Makanisa yanashindana,
Pastors are competing.
wachungaji wanashindana,
Members of the church are competing on dressing style and hairstyle.
washirika wa kanisa wanashindana mavazi, pia hata marembo ya kichwa ama mapambo.
Kwa nyinyi hapana, nyinyi ni wazuri.
You are good, not
Pale pale so sikia mtu anasema, "Mimi siendi kanisani kwa sababu mzee hapo kutengeneza nywele."
when it comes to can hear somebody say, "I'm not going to church because my hair is not good."
Praise the Lord. There's a lot of competition.
Kuna ushindani mwingi ama mkubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
But remember in Exodus
Lakini kumbuka katika Kutoka
chapter 14, 21 to 27.
mlango wa 14 mstari wa 21 mpaka 27.
I don't want to read.
Sitaki kusoma hilo.
Don't compete.
Usishindane.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Wait on the Lord.
Ngoja Mungu.
Some people's blessing can be your destruction.
Baraka za watu wengine inaweza kuwa kile ambacho kitafanya uangamie.
Don't run after what other people achieve.
Usikimbie ukikimbizana vile watu wamefaulu ama chenye wamepata ama wamepata.
Some achievement of other people can be your destruction.
Kile ambacho watu wengine wamepata inaweza kuwa ni kitu cha kukuangamiza wewe.
Hallelujah.
Amen.
Jana nilikuwa naangalia the types of skins. Types of skins.
Skin.
Skin ngozi.
Skin, ngozi.
Walikuwa wanaelezea kuna ngozi zingine hazitaki makeup. Zina react. Kuna huyu dada anaitwa nani huko, tunaangalia huyu dada ya anaitwa Lucy. Ule dada wa huyu msichana alikuwa na kuna mtangazaji alikuwa anataka kutoka, wakaanza michezo michezo. Huyo mwenye amekufa kwa sababu ya kufanyia surgery. Si mnamkumbuka huyo? So unaweza ona urembo, kuna anaenda akafanya urembo akaweka makeup na akakuwa mrembo. Na wewe ukakimbilia kuweka urembo hiyo hiyo makeup na wewe ikaharibu ngozi yako.
Aha. Aha.
Na hata ikakuchoma. Umesikia kama anadunga anaona kila ameweka hii. Hata wewe unaona kudunga kitu na mkono hapo hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ona ng'ang'ana kijana na Prado, wewe ni nunua Prado. Ona nunua Prado ndio inakutupa chini. Bwana asifiwe.
Amen.
Some blessings of others can be your distraction.
Baraka zingine za watu zinaweza fanya uangamie.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In Exodus chapter 14, 21 to 27,
Kutoka 14:21 hadi 27.
when the Egyptians, they saw God has opened a door, opened the Red Sea, the people of Israel to cross, and the children of Israel have crossed.
Wamisri wakaona Mungu amefungua mlango, amefungua bahari ya Shamu ili Waisraeli wapite, na wanaona wanapita.
The children of Israel have crossed.
Wana wa Israeli wamepita,
And then the Egyptians come.
Wamisri wanakuja,
They reach there. They see that the sea is open.
wanafika pale, wanaona bahari imefunguka,
They also see this is the way for us.
na wanaona hii ni barabara yetu,
And that was only the way for the Israelites.
na hawakujua njia ni ya wana wa Israeli.
Sasa kuna njia inakuwa njia ya watu wengine, si yako. Kuna baraka zingine za wenyewe, si yako.
Hauwezi kukuleta.
Mungu Bwana akupe baraka zako. Biblia inasema wakuona barabara, wakaona wamevuka, wakaenda wakasema hao wakamata, wakaingia pia ndani.
The Bible says, they entered the sea.
Walipofika ndani katikati, Biblia inasema Mungu akachoma tairi za chariots zote magari yao.
Hey,
Sasa wakarudi nyuma hivi hakuna kurudi. Wakawa mbele hakuna maji karudi, wakaangamia wote.
hakuna. Aha. The ground all of
Chunga mpendwa, Using'ang'ane na watu.
Be careful.
Mungoje Bwana.
Ngoja Bwana. Wait upon the Lord.
I said delay is not denial.
Nilisema kucheleweshwa si kunyimwa.
Ngojea Bwana wakati wake ufike.
Wait upon the Lord and your time will come.
Dada, huko hapo hujaolewa.
Sister, you are here, you're not married.
Using'ang'ane.
Don't struggle.
Ati wewe mwanaume ni mwanaume.
Don't say a man is just a man.
Utapata mwingine, utapata mwingine atataka atakufungulia insurance.
You'll get another one.
Alafu sasa kuwe aenda claim insurance ya wewe umekufa.
What?
Tumesikia hii maneno.
They do that.
Anakufungulia life insurance ya mazishi.
And then
Alafu anakuwa apate pesa kwa mazishi yako. Ewe, usikimbilie vitu.
that's terrible.
Ngojea Mungu akupe, hata kama ni mzee ama ni kijana ama ni nini, akupe wako.
Ngoja Bwana.
Ila anakugombelezanga umalize na yeye vizuri. Akiongea kama unalala. Anaongea kwa unaenda na usingizi.
Atakupembeleza mpaka wewe you
Ukiamka unaona kwamba unasema unaelewa, lazima nitaanza tena jioni.
I will start in the evening.
Lakini kuna mwingine ataongea hautalala.
But there are others.
Siku tatu ulale kwa sababu ya kuongea. Inakuuma, inakuuma. Tafadhali mngoje Bwana.
Bwana.
Naongea na mtu. Na hata kama siongea na mtu, sitamsaidia mtu. Chunga. Chunga competition.
Be careful. Be careful. Talk about competition.
What to do when you are waiting on the Lord.
Kile ambacho unatakana ukifanye unapongoja Bwana.
Read and know the word of God.
Soma na ujue neno la Mungu.
Kwa sababu Mungu anaongea kupitia kwa neno lake.
Because the word speaks through his word.
It's the word of God that can sustain you in critical conditions.
Ni neno la Mungu linaweza kukuhifadhi wakati mgumu.
In waiting the Lord,
Unapomngoja Bwana,
look, seek for where the word of God is.
angalia na utazame mahali ambapo kuna neno la Mungu.
Usikuwe tu mtu wa kujanga Sunday peke yake.
Don't be a Sunday goer. Mtu wa Jumapili, when they say about fellowship,
Wakisema ushirika, Ushirika wa mama, je, wa mama ananiangalia na mimi nataka kwenda kwa service church peke yake.
kisha I just go home.
Ikiisha mimi naenda nyumbani. Hii mambo ya ushirika wa mama na semeni mazingira wa mama hii mimi sitaki.
Yeah, about the fellowship, that backbiting, I'm not for it.
Kumbe Mungu, hata ukiangalia the early church, God spoke and did many things not in the church, in the fellowship.
Ukiangalia kanisa la kwanza, Mungu alitenda mambo makubwa si kanisani, lakini katika ushirika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Be available where God is speaking.
Kuwa mahali ambapo Mungu ananena.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You can read that one in John
Soma kwenye kitabu cha Yohana mlango
chapter 8, verse 32.
wa 8:32.
Hallelujah. Say that the truth will set you free.
Hallelujah. Ukweli utakuweka huru.
And it's the truth that you know.
Na ni ukweli ambao unaojua.
The truth that you have heard.
Ukweli ambao umewahi kusikia.
The truth that you have conceived.
Ukweli ambao umemiliki ama umepata.
Number 2.
Namba 2.
Seek for discernment.
Tafuta ile kuelewa ama kutambua.
Kuelewa, kutambua. Hallelujah.
Amen.
Discernment comes as you relate with God and people who fear God.
Kutambua kunapatikana wakati ambapo unahusiana na watu wanao mheshimu Mungu na kuogopa.
Unahusiana na Mungu, unahusiana na watu ambao wanamjua Mungu.
You relate with the people.
Kuna watu wanasema wanampenda Mungu, lakini
There are those people that say they love God, but
Sunday wanakuja kanisani, lakini Monday mpaka Saturday wanakaa na watu wa ulimwengu.
on Sunday they will come to church, but Monday up to Saturday, they will go and sit with worldly people.
Wewe una masengenyo.
If it's backbiting, they are there talking about the hairstyle.
Wewe unaongea mambo ya nywele. Wewe unaongea mambo sijui amepata mimba na nani hajapata mimba.
Who is pregnant and who is not pregnant. Hey,
Nani alikaranga na vitunguu, nani alikaranga maji?
who are
Ona kuna shida anafanya cha, hapana, mpaka maji kwa sufuria.
It's just water. She poured water in the sufuria.
Sasa ukuja kanisani, mpaka unaanza maombi yako badala ya kuomba Mungu, unaanza kusengenya Mungu.
When you come to church, instead of praying your prayers, you start backbiting God.
Unajua wale wanadanganya Mungu?
You know people can backbite
Anakuja kanisani. Mungu Baba, unajua mimi ni mama. Ana alikwambia Mungu ajue wewe ni mama.
Unajua, ati God, you know, I'm a woman.
Unajua mimi ni yatima. Ana alikwambia Mungu ajue. Anasema anajua kila kitu, hakuna kitu.
He knows everything.
You start praying problems instead of praying answers.
Unaanza kuomba shida zako, alafu
Unaanza kuomba shida badala ya kuomba majibu ya Mungu.
unaanza kuomba majibu yako ya.
Mimi hapana kwenda kuambia Mungu unajua mimi ni mgonjwa. Nini? Mungu anajua mimi ni mgonjwa.
I go to God and tell him that I'm sick.
Mungu niponye.
He knows that I'm sick.
Ambia Mungu yenye unataka.
Tell what God wants.
Pray the answer, don't pray the problem.
Omba jibu lako, sio shida yako.
Unaangalia sana.
Omba.
Nimemaliza. Bwana asifiwe.
Amen.
Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all. Jesus paid it.